Katika kuendeleza jitihada za kudhibiti maambukizi mapya ya virusi vya Corona nchini, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeandaa mwongozo ambao unalenga kuweka mazingira wezeshi ya udhibiti wa maambukizi ya COVID-19 katika taasisi za elimu ikiwa ni pamoja na vyuo, shule za sekondari na shule za msingi. Mwongozo huu umezingatia maeneo makuu manne ambayo ni maandalizi ya mazingira ya taasisi za elimu kabla ya kufunguliwa, uchunguzi wa afya, usafiri wa kwenda na kurudi shuleni au chuoni na mazingira ya kujifunzia. Jambo la kwanza, maandalizi ya mazingira ya taasisi za elimu kabla ya kufunguliwa. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Ofisi ya Rais TAMISEMI na wizara zote zinazosimamia vyuo na taasisi za elimu wanatakiwa kuhakikisha uwepo wa mazingira salama ya shule, chuo au taasisi za elimu kabla ya wanafunzi au wanavyuo kurejea ili kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Sasa ili kufanikisha hayo, mambo yafuatayo yanapaswa kuzingatiwa. Kwanza, kutakasa, yani decontamination, mazingira yote ya shule, chuo au taasisi kwa kuzingatia miongozo ya utakasaji iliyotolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Hii inahusisha taasisi ambazo zilitumika kwa ajili ya kutunzia washukiwa au wagonjwa wa Corona. Utakasaji huu ufanyike angalau masaa 72 kabla ya wanafunzi kuingia. Jambo jingine, siku ya kwanza ya kufunguliwa chuo au taasisi ya elimu ni muhimu itumike kutoa elimu kwa wanafunzi au wanachuo na wafanyakazi wote kuhusu ugonjwa wa COVID-19 pamoja na dalili zake na hatua za kuchukua ili kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huo. Jambo lingine, kuhakikisha uwepo wa vifaa vya kunawa mikono, sabuni na maji tiririka kwa ajili ya usafi wa mikono katika kila eneo au maeneo ya darasa, ofisi, kila geti au lango kuu, mabweni, maktaba, bwalo la chakula, vyoo na maeneo mengine muhimu. Wizara inasisitiza matumizi ya sabuni na maji tiririka ndiyo iwe njia kuu ya usafi wa mikono. Vilevile vifaa vya kunawa mikono vizingatie mahitaji ya wanafunzi au wanavyuo wenye ulemavu. Aidha, vitakasa mikono yani hand sanitizer vinaweza kutumika kama mbadala wa maji tiririka na sabuni. Uongozi wa shule au chuo uhakikishe vitakasa mikono yani hand sanitizer vitavyotumika viwe na ubora unaotakiwa kwa wanafunzi na wanavyuo. Matumizi ya vitakasa mikono ni suala la hiari kwa wanafunzi au wanavyuo, kwa sababu wizara tunasisitiza zaidi matumizi ya maji tiririka na sabuni. Spiriti au kwa kitaalamu ikifahamika kama methano isitumike kama kitakasa mikono katika maeneo yote ya shule au chuo na taasisi. Wanafunzi wasiagizwe kwenda na spiriti shuleni au chuoni. Uongozi wa shule au chuo uhakikishe wanafunzi hawaingii na spiriti katika maeneo au taasisi zao. Shule, chuo na taasisi yenye vituo vya kutolea huduma za afya, watumishi wote wanaohusika wapewe elimu juu ya kuwahudumia wanafunzi, walimu na wafanyakazi wote watakaoshukiwa kuwa na COVID-19, ikiwemo kuwapatia msaada wa kisaikolojia na kuondoa unyanyapaaji. Aidha, shule, chuo au taasisi hizi zinapaswa kuwa na dawa na vifaa kwa ajili ya dharura. Jambo jingine, uongozi wa shule, chuo na taasisi za elimu zinazotoa huduma za kulaza wanafunzi yani mabweni wahakikishe kadri inavyowezekana kuwepo kwa nafasi ya kutosha kati ya kitanda kimoja hadi kingine na kudhibiti uchangiaji wa vifaa kwa wanafunzi kama vile taulo, mashuka, vyombo vya kuogea na vifaa vya usafi wa mwili. Pia uongozi wa shule, chuo na taasisi za elimu zihamasishe wanafunzi, walimu na wafanyakazi wao kuvaa barakoa za vitambaa wakati wanaporudi shuleni au vyuoni. Aidha, wazazi walezi wahimizwe kuwapatia watoto wao barakoa za vitambaa kabla ya kwenda shuleni au vyuoni. Uongozi wa shule, chuo na taasisi za elimu ziweke utaratibu mzuri wa upatikanaji wa barakoa za vitambaa zinazotengenezwa nchini na ambazo zinaweza kufuliwa na kupigwa pasi kila siku katika maeneo yao kwa gharama nafuu. Barakoa za kitambaa, yaani pamba zenye safu mbili, ndizo zinazoshauriwa kuvaliwa kwa kuwa ni bora na salama kiafya. Wazazi wanaweza kuwapa au kuwanunulia watoto wao. Uongozi wa shule, chuo na taasisi ya elimu unapaswa kuhakikisha uwepo wa vifaa vya kuhifadhi taka zitokanazo na barakoa zilizotumika na kuziteketeza kama taka nyingine hatarishi ili kuzuia maambukizi ya virusi vya Corona. Jambo la pili, uchunguzi wa afya. Wanafunzi watakaohisiwa kuwa na dalili za COVID-19 wafanyiwe vipimo kabla ya kurejea shuleni au chuoni.
Pia wanafunzi watakaobainika kuwa na maambukizi wabaki nyumbani hadi hapo hali zao za kiafya zitakapoimarika. Wanafunzi ambao watabainika kuwa na dalili za ugonjwa wa Corona wakiwa shuleni au chuoni, uongozi wa shule au chuo utoe taarifa kwenye kituo cha huduma za afya kilicho karibu nao kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi. Jambo la tatu, usafiri wa kwenda na kurejea shuleni au chuoni. Wamiliki wa magari ya shule, chuo, yani school bus, waweke vitakasa mikono kwenye magari yao kwa ajili ya wanafunzi wakati wa kupanda kuelekea shuleni au chuoni. Wamiliki wa magari ya shuleni au chuo, yani school bus, wahakikishe kuwa abiria na wahudumu wote wanavaa barakoa za kitambaa na kutumia vitakasa mikono kabla ya kupanda gari husika. Jambo la nne, mazingira ya kujifunzia. Uongozi wa shule au chuo unapaswa kuhimiza wanafunzi au wanachuo, walimu na watumishi wao kuzingatia kanuni za usafi binafsi, ikiwemo kunawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni kabla ya kuingia getini, lango kuu, darasani, bwenini, maktaba, bwalo la chakula, ofisi na maeneo mengine muhimu. Wizara inasisitiza matumizi ya sabuni na maji tiririka ndio iwe njia kuu ya usafi wa mikono. Aidha, vitakasa mikono yani hand sanitizer vinaweza kutumika kama mbadala wa maji tiririka na sabuni. Inaelezwa walimu wa madarasa wakisaidiana na viongozi wa wanafunzi viranja wahakikishe haya yanasimamiwa ipasavyo. Jambo jingine, uongozi wa shule au chuo unapaswa kuhakikisha kadri inavyowezekana watumishi wote na wanafunzi au wanavyuo wanakaa au kusimama kwa umbali utakaokuwa ni salama kati ya mtu mmoja na mwingine wawapo sehemu yoyote wakati wa mafunzo. Uongozi wa shule, chuo na taasisi za elimu zihakikishe wanafunzi, walimu na wafanyakazi wao wanavaa barakoa za vitambaa wakati wote wawapo shuleni na chuoni, hususani wanapokuwa katika mikusanyiko ikiwa ni pamoja na darasani au katika vikundi vya majadiliano. Watoto wenye umri chini ya miaka 5, wanafunzi, walimu, watumishi wenye magonjwa ya moyo, selimundu yani sickle cell, na wenye magonjwa ya mfumo wa hewa kama vile pumu hawapaswi kuvaa barakoa. Kwa shule na vyuo vyenye wanafunzi wenye mahitaji maalum, walimu wanapaswa kuvaa barakoa maalum zitakazoruhusu mwanafunzi mwenye matatizo ya usikivu kuwasiliana na mwalimu. Wataalamu wa afya wa mkoa na halmashauri husika washirikiane na uongozi wa shule au chuo kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya barakoa, hatua sahihi za unawaji mikono kwa maji tiririka na sabuni, na utumiaji sahihi wa vitakasa mikono kwa wanafunzi, walimu na wafanyakazi wa shule au chuo husika. Pale ambapo shule au chuo au taasisi ina watumishi wenye taaluma ya afya, inashauriwa watumishi hawa watumike ipasavyo kutoa elimu ya COVID-19 na kusimamia utekelezaji wa mwongozo huu kwa kushirikiana na wataalamu wa afya wa mkoa na halmashauri zao. Ziara za mafunzo nje ya shule zifanyike kwa kuzingatia tahadhari zote za kujikinga na maambukizi ya COVID-19. Aidha, uongozi wa shule, chuo au taasisi ya elimu zinahimizwa kuzingatia matumizi ya TEHAMA katika kufundisha na kujifunzia ili kupunguza uwezekano wa maambukizi ya COVID-19. Wataalamu wa afya wa mikoa na halmashauri zote nchini wafanye ukaguzi wa mara kwa mara katika shule, vyuo na taasisi za elimu zilizo katika maeneo yao ili kuhakikisha tahadhari zote za kujikinga na maambukizi ya COVID-19 zinazingatiwa kabla ya kufunguliwa shule au chuo na wakati wa masomo, ikiwemo kutoa taarifa kwenye mamlaka husika. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, tunapatikana huko. Lakini pia usisite kutembelea katika website zetu ile ya Habari Leo, Daily News pamoja na Sport Leo. Kama haujasubscribe, tafadhali fanya hivyo na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu punde tunapoziweka. Naitwa Tagato James Tagato.